Nitoe onyo vile vile wale ambao wanatumia hizo ofisi vibaya. Kuna ambao wanatumia ofisi ya ardhi bwana, ni mali ya nchi, ya serikali. Tunatakiwa tukiwa pale tufanye maamuzi yetu vizuri. Kwa hiyo nataka nitoe onyo, tena onyo kali sana kwa wale watumishi ambao wanatumia ofisi za ardhi kutenda mambo yao wenyewe wanavyojua maovu. Muache mara moja ndugu zangu. Kama alivyosema katibu mkuu, wengi wanafanya vizuri. Lakini na nyinyi wachache ambao mnatuingiza katika kadhia kadhia hizi, tunatoa onyo, acheni, muache mara moja. Najua mtakuwa mnasema, wewe watangulizi wako nao walisema hivyo hivyo, hawapo sasa hivi wameondoka. Sasa sio kila siku ni Jumapili. Sio kila siku ni Jumapili. Amekuachia holiday, sisi tunaweza tusikuachie holiday. Kwa hiyo bora tu uenende kulingana na miongozo iliyopo. Kama nilivyosema, tunapoteza muda mwingi kusikiliza na kusuluhisha migogoro na malalamiko ya wananchi. Iko ambayo imetengenezwa na watumishi wa wizara kama nilivyosema katika ngazi mbalimbali. Tunaipokea, tutaifanyia kazi kwa sababu ni historia. Lakini kuanzia sasa hivi kwenda mbele, tunapiga vita kwa kila aina ya nguvu kuwa na migogoro mipya. Tumewambia kule wabunge, kamati yetu ile niambia sasa hivi tutasimamia kwa ukamilifu. Maana walituambia hivyo hivyo, mna migogoro mingi, angalia. Mheshimiwa Naibu Waziri alijaribu kusema sio migogoro ni malalamiko. Wengine waridhika wakamwambia wewe hata sisi tunaijua migogoro. Sasa tumesema hii tutaifanyia kazi, lakini mipya no migogoro mipya. Tunafunga huo ukurasa. Wewe pale kwenye dawati lako ulipo, hakikisha mambo yote unayofanya. Ukiona umechanganyikiwa, umeshindwa, viongozi wako wa juu wapo, iko ngazi mpaka za juu. Ukifika kwetu sisi tukishindwa tutakwenda juu zaidi. Lakini hapana kuanzisha mambo ambayo hayaeleweki. Mimi nafikiri tumekubaliana kwenye hilo. Kuna masuala mengine ya kawaida tu tutaka muyazingatie: utii, sheria, kanuni, taratibu zilizopo, utii. Najua hiyo ndio sasa tunaanzia kwenye dini. Siku zote huwa tunaanzia kwenye dini. Wale Wakristo wanajua kitabu cha kwanza cha Samuel sura nafikiri ya 15 mstari wa 22, alimuuliza Jese, je, Bwana anapendezwa na sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Akaambiwa, sikia wewe, angalia, utii ni bora kuliko dhabihu.